Chadema ni chama kikuu cha siasa nchini na ni katika vyama ambavyo vimekuwa na heshima kubwa, na mimi naviheshimu sana vyama vya siasa vyote. CCM ndio kikubwa, halafu vinafuata Chadema na vingine. Wameingia katika mgogoro usiokuwa na sababu ambao hatukuutarajia kati ya maswahaba wawili, Freeman Aikaeli Mbowe na Tundu Antipas Lissu makamu wake, wakiwa katika maneno na matamko ambayo hatukutarajia kuyaona katika mwaka wa 24 na 25. Na tayari wako kwenye mgogoro ambao tarehe 21 wanafanya uchaguzi. Kubali kataa, narudia tena, kubali kataa, uchaguzi ule tayari wamekwisha gawanyika kabla hata wajaenda kwenye uchaguzi. Kwa sababu wengine mnasema oh, uchaguzi ule utawagawa. Wamekwisha gawanyika. Kauli wanazozitoa ni za kugawanyika na unazisikiliza mtu mzima. Kwa hiyo nachokiomba Mungu ni kipi? Naomba Mwenyezi Mungu aisaidie Chadema. Moja, wafanye uchaguzi wao kama walivyopanga tarehe 21, tumpate mwenyekiti, makamu na viongozi wengine. Pili, tuangalie kile kitakachofuata baada ya pale. Tunasubiri kuangalia, lakini watahitaji nguvu sana ya kukiunganisha kile chama. Tayari kabla hata ya uchaguzi chama kinaonekana kuwa na kutokuelewana kwingi. Siwezi kusema kumeguka, kumeguka hapana. Mimi sio mwanachama wa Chadema, lakini naona kutokuelewana kwingi. Sawa, nimesikiliza kauli za Mbowe, mzee Mbowe nayempenda sana. Nimesikiliza kauli za mzee Lissu nayempenda sana. Nimesikiliza kauli za mzee Wenje nayempenda sana. Nimesikiliza kauli za mzee Heche nayempenda sana, na kauli nyingine tunasikiliza. Sisi kazi yetu ni kufanyaje? Hatupigi kura kule, si ndio? Sisi hatupigi kura Chadema. Kwa hiyo tunamuomba Mungu waweze kufanya uchaguzi wao na baada ya pale waweze kuendelea kuwepo kama chama. Sasa kama itatokea kwamba Mbowe kashinda, definitely siasa hazitakuwa the same kama zilivyokuwa Chadema. Na kama itatokea Lissu akashinda, definitely siasa hazitakuwa kama zilivyokuwa Chadema. Na kama zitatokea Mapunda kashinda, na hazitakuwa kama zilivyokuwa, na kama zitatokea Odero kashinda, hazitakuwa kama zilivyokuwa. Maana wako wagombea wanne, labda kama imeongezeka watano. Kwa Odero yuko Mapunda, yuko Lissu, yuko Mbowe. Sijui kama kuna wengine.